Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 27. Basi ikawa hapo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuuharibu kabisa, kama alivyofanya mji wa Jeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo hivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao, ndipo wakacha mno. Wafalme watano hapo nje ya pango, yani mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa Hebron, mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Eglon. Kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao wafalme watano hapo nje, Yoshua akawaita wanaume wote wa Israeli, akawaambia majemedari wa watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hao. Nao wakajongea karibu, wakatia nyayo zao katika shingo zao. Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote wapigana nao. Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miti mitano, nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni. Kisha wakati wa kucha jua. Kichwa cha ujumbe kinasema Bwana ndiye atupiganiaye. Bwana ndiye atupiganiaye. Tunaona taarifa ya kitabu hiki cha Joshua kutoka pale mwanzo. Baada ya Musa kufa, Mungu anainuka, Mungu anamtokea Joshua, anasema, Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Kwa hiyo wewe ndiwe ambaye unatakiwa uwavushe watu hawa katika nchi ile iliyo mbele yao na mto huo Jordan, ili wafikie kwenye malengo niliyoyakusudia. Na anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Na anamwambia Joshua maneno ya ahadi zake Mungu zilizo za kweli. Anasema kila mahala nyayo za miguu yako zitakapokanyaga, hapo nimekupa. Kwa hiyo uwe hodari na moyo wa ushujaa. Joshua amelichukua agizo la Mungu aliye hai. Joshua amelibeba agizo la mfalme wa wafalme. Sikiliza, maandiko matakatifu yanasema Joshua akaanza kazi. Alipoanza kazi na Mungu yuko pamoja naye, hakutulia, na mbele yake anauona uko mji unaoitwa mji wa Jeriko, ambao wanatakiwa kwa mara ya kwanza waukabili ule mji ili waumiliki na wauteke uwe mikononi mwao. Na Joshua akatuma wapelelezi, nendeni mpaka mji ule mkaupeleleze. Na ndipo wale wapelelezi wakaingia Jeriko. Walipofika Jeriko, na Jeriko ilikuwa ni mji ambao umejaa ngome, umezungukwa na ukuta ambao wanathiolojia wanasema ule ukuta ulijengwa kwa misri ya barabara ambayo gari inaweza ikapita katika ile njia moja, na ule ukuta ulikuwa umeimarishwa. Miongoni mwa wafalme waliokuwa wamejitahidi kujenga kuta kwa ajili ya ulinzi wa mataifa yao ilikuwa ni mfalme wa Jeriko. Lakini pamoja na hayo, Joshua amepewa agizo na Mungu kukabili ngome za mji wa Jeriko. Tunaona maandiko yanazungumza habari Vile unavyokiri ndicho kinachokuwa. Hao wakachukua agizo, wakalishika agizo. Ni mara ngapi umepewa maagizo lakini hujataka kutembea na ndani ya yale maagizo? Hapo umepata hasara nyingi za maisha yako kwa sababu ya kushupaza shingo kwako. Maelekezo ni dawa, maelekezo ni ushindi. Joshua akawapa maelekezo. Mji wa Jeriko haukuangushwa na silaha yoyote, haukuangushwa na bomu lolote. Bomu la atomiki halikutumika pale, bomu la nyuklia halikutumika pale, hakuna sikali zilizotumika pale, bali maelekezo walioyapokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joshua yalifanya muujiza kwa Jeriko, ngome zake zote zikaanguka. Tuma wapelelezi waupeleleze Ai. Wale wapelelezi wakatumia akili zao wakaleta majibu kwa Joshua, wakamwambia Joshua, hakuna sababu ya kupeleka wanajeshi wengi. Sikiliza, sikiliza, si katika maneno mengi au machache Bwana huokoa, si katika maneno mengi au machache Bwana hukuponya. Biblia inasema wale watu wakamwambia, usipeleke wanajeshi wengi, ule mji ni mdogo, peleka wanajeshi wachache tu, ule mji tutauteka. Sikiliza, hao watu waliondoka kwenye pointi ya msingi ya kumtegemea Mungu, wakadhani mji wa Jeriko umeanguka kwa sababu ya akili zao. Kumbe ni Mungu alikuwa nyuma ya mambo kupitia yale maelekezo ya mtumishi wa Mungu Joshua. Uganda Sikimanza, sikiliza mtu wa Mungu asubuhi ya leo na mchana huu leo, Bwana ndiye atupiganiae. Bwana ndiye atupiganiae. Bwana ndiye atupiganiae. Tunapokaa kwenye neno lake, Bwana ndiye atupiganiae. Tunapotii sheria zake, tunapozingatia maagizo yake, Bwana ndiye atupiganiae. Tunapotembea, Bwana amewatetea na Bwana wao amewashindia. Wameshinda mji wa Jeriko, wameshinda mji wa Ai, na wameiteka ile miji na wameiteketeza kwa moto. Ndipo mataifa yakayeyuka. Mungu wetu ndiye atupiganiae, Mungu wetu ndiye atuteteae. Mataifa yakayeyuka. Yalipoyeyuka, hawa Wagibeoni hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni watu tu ambao walipata habari ya mambo makubwa ambayo Mungu anamtumia Joshua na wana wa Israeli katika habari ya kupigana vita katikati yao. Waliposikia hivyo, sura ya 9, wakajifanya kama ni watu ambao wana shida, wametoka katika nchi ya mbali, kumbe ni watu ambao wametoka tu ni jirani, ila wamesikia habari ya matendo makuu ya Mungu yatendayo katikati ya Israeli. Mioyo yao ikayeyuka, mioyo yao ikasalenda, wakasema hivi, tusipojisalimisha kwa hawa Waisraeli tumekwisha, tusipojisalimisha kwa hawa Waisraeli tumeangamia, tusipojisalimisha kwa hawa Waisraeli na sisi tunakuwa mavumbi, na sisi tutakuwa majivu kama mji wa Jeriko, kama mji wa Ai. Wakaamua kutumia udanganyifu kana kwamba wametoka nchi ya mbali na wanahitaji msaada zao. Haipasi wachawi waenjoy kufanya kazi zao wakati wewe mwakilishi wa Mungu upo katika mtaa ule, wakati wewe mwakilishi wa Jehova upo katika eneo lile, wakati wewe mtumishi wa Mungu upo katika ofisi ile. Haifai wachawi waenjoy na kufurahi kwenye kazi zao. Lazima mioyo yao iyeyuke wanaposikia habari za Mungu wako, wanaposikia habari za matendo makuu ya Mungu wa Ibrahimu, ya Mungu wa Isaka, ya Mungu wa Yakobo, Haleluya! Sikiliza, Mungu ndiye atupiganiaye. Mataifa matano yakaungana yakasema, sasa huyu Mwisraeli hali ni tete, tunafanyeje? Wale watu wa Gibeoni walikuwa ni watu ambao wamejiimarisha. Kwa nini tuhangaike? Kwa nini tuteseke? Kwa nini tuchanganyikiwe? Kwa nini tufike mahala? Unayo nafasi ya kumwita Yesu kwamba Yesu, naomba uje uniokoe, unisaidie, uniwezeshe, unipiganie, niko nahitaji msaada wako. Imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Wagibeoni wakatuma ujumbe. Joshua aliposikia hakuna maisha. Sikiliza, Joshua akaisikia ile sauti, akapanga jeshi ili kwenda kupigana vita. Kumbuka wafalme watano wameungana. Ni watu wangapi wameungana kwa ajili ya kutamani kuharibu maisha yako, kutamani kuharibu ndoa yako? Ni watu wangapi wameungana kwa ajili ya kutamani kuharibu nafasi yako ulionayo na kazi yako ulionayo, mipango yako ulionayo? Ni watu wangapi wameungana kwa ajili ya kutamani kusambaratisha familia yako? Ni watu wangapi wameungana kisiri na kiwazi kwa ajili ya kutaka kuua na kuiangamiza maisha yako yasiendelee tena duniani? Ni wengi kuliko unavyodhani, ni wengi kuliko unavyojua, ni wengi kuliko unavyofikiri, ni wengi kuliko unavyowatazama. Wale unaoona ni wachache, lakini walioko sirini ni wengi mno. Huwezi ukawashinda peke yako bila msaada wa Mungu. Mruhusu Mungu atupiganiae aingie ndani ya moyo wako, ayashike maisha yako, ayatawale maisha yako, ili awe yote katika yote na ndani ya yote juu yako. Yuko Mungu atupiganiae, yuko Bwana atuteteae. Yeye anaitwa Jehova Nisi, maana yake Bwana ni bendera yangu ya ushindi. Haleluya! Aitwa Jehova Nisi kwa maisha yako. Yesu, huwezi, usijidanganye, huwezi. Katika Yohana 15 ule mstari wa 5 pale chini anasema, ninyi wanafunzi wangu, pasipo mimi Yesu hamwezi kufanya neno lolote. Na wale maadui, na wale maadui, na wale wafalme watano, ukiepukana na uovu, Bwana atawafanya maadui zako kuwa sio kitu. Bwana atazifanya njia zao kuwa utelezi. Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Watakuja kwa njia moja, wamepatana wakuangamize. Watakuja kwa njia moja, wamepatana wakuue. Watakuja kwa njia moja, wamepatana wakufisha na kuharibu maisha yako, lakini kwa uwezo wa yeye atupiganiaye atashuka kama alivyoshuka katikati ya Shadraka, Meshaki na Abednego, atawatawanya. Walikuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Mwenzake amekimbilia wapi? Alimwomba Bwana, alisimama na Bwana. Hey, Mungu alipoomba Joshua, Mungu alisimama upande wa Joshua. Mstari ule wa 11 anasema maadui walipokuwa wanakimbia mbele ya Joshua, mbele ya wana wa Israeli ili wajisalimishe. Sikiliza Mtanzania, sikiliza mwana wa Mungu, ukisimama kwa imani na kwenye kweli za Mungu, hakuna atakayebaki salama mbele yako, maadui zako wote. Sikiliza, wale maadui walipokuwa wanakimbia, wanakimbia, wanamkimbia Joshua, wanakimbia majeshi, Mungu akazuia mbele yao. Mungu mwenyewe akachukua mawe ya barafu kutoka.
Mbinguni, akaanza kuwaponda, anawaponda. Kila aliyemwangukia jiwe hakubaki salama, kila aliyemwangukia jiwe la Mungu hakupona. Zikatapakaa maiti nyingi za Mungu mwenyewe kuwapiga kwa mawe.
Amen. Yes.
Mungu ndiye atupiganiaye. Na mwana mwenye haki wa Mungu yatashushwa kutoka mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Mchana huo leo maadui zako lazima wapigwe na mawe, watesi wako lazima wapigwe na mawe.
Wapigwe!
Yako mawe yanayotoka kwa Mungu mwenyewe.
Wapigwe!
Hamtahitaji kupigana vita.
Yes.
Simameni tu, Bwana atakupigania na utanyamaza kimya.
Riatatekonota. Amen. Amen.
Bwana atakutetea nawe utanyamaza kimya.
Yes.
Hebu fanya namna hii. Tokosika morianda rinananamokotetekeperia rutoposhakandelo haliatetepeporiaya rikopondanganjanga likorokakakakasetiribowo ratakaporianda riatoropoposeke likoroposaya inamoseshakaya halakakakakakaka haya. Haleluya! Pigia Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Roho yangu asema Bwana majeshi, tazama utayeyuka, utakuwa nchi tambarare na mawe inahitaji kuendelea. Yoshua anaona muda unaendelea, lakini maadui hawajamalizwa. Lazima maadui wamalizwe. Wasipookoka lazima wamalizwe, wasipogeuka lazima wamalizwe, wasiposalenda kwa Bwana lazima wamalizwe.
Yes. Yes.
Joshua alipoona kwamba wapo waliosalia, wapo ambao wataendelea kuwa mwiba.
Hallelujah. Ndio. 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 Yes.
Mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 13. Sikiliza, Joshua alipoona bado wako maadui hawajaisha kupigwa na kuuawa, akasemaje? Muda umeendelea. Alipoona kuna maadui wamesalia na muda umeenda, muda umeenda, anaona jua ndio linataka kuzama. Joshua akaamuru jua lisimame kwa neno la Bwana. Akasema, ewe jua
Tulia.
tulia,
Yes. Come on.
na wewe mwezi nyamaza kimya mbele ya Ayaloni, tulia mpaka maadui hawa wafyekelewe mbali mbali kabisa kwa neno la Bwana.
Tulia. Come on. Hallelujah. Riko setoraba. Riambo gozotonotoria. Rima seketeso. Yamba bakusonota. Yes.
Nini kilitokea? Mzunguko wa jua.
Ukatulia.
Jua linazunguka kutoka mashariki kuelekea magharibi katika muhimili wake. Yale maombi aliyoomba Joshua, Mungu yuko juu ya nguvu zingine zote. Uumbaji wote uko. Amuru mzunguko wa dunia kutoka kwenye muhimili wake unyamaze kimya, ili Bwana apigane vita mbele ya maadui wale watano waliokuwa wameungana kwa kinyume na Wagibeoni.
Yes.
Jua likasimama kimya. Leo ni siku ya kusimamisha jua. Leo ni siku ya kusimamisha kazi za maadui zako. Leo ni siku ya kusimamisha kazi za wachawi.